Runinga ya KTN.
Na tukiachana na hayo, idadi ya vifo vilivyotokana na mapigano ya jamii mbili katika eneo la Tana River imefikia watu 17 katika muda wa miezi 6 iliyopita tangu mapigano hayo yaanze. Hata hivyo, wazee kutoka jamii hizo walifanya kikao na usimamizi wa serikali katika azma ya kusuluhisha mizozo hiyo na kuleta utulivu katika eneo la Bangale. Hamza Yusuf anaripoti.
Maeneo ya Bangale, Hambaris na viunga vyake katika kaunti ya Tana River yamekumbwa na vita vya kijamii vilivyosababisha vifo, hofu na uhasama mkubwa miongoni mwa jamii zinazoishi eneo hili. Mauaji ya hivi karibuni ya wazee wawili yamezidisha makali ya mzozo huo na kuzua wimbi la wasiwasi, huku maswali yakizidi kuibuka kuhusu udhaifu wa usalama katika eneo hili. Tulizungumza na viongozi wa jamii zinazohusika. Chanzo cha mzozo huo ni madai ya visa vya ubakaji vilivyoripotiwa miezi kadhaa iliyopita ambavyo kwa kukosa kushughulikiwa ipasavyo viligeuka kuwa mapigano ya kijamii na mashambulizi ya kulipizana kisasi.
Baada ya hiyo sasa kufanyika, wazee wamekaa chini, kulikuwako na maelewano ambaye wameelewana, chanzo hii ikitokea, jambo hili likitokea, tulipiane shilingi 30,000.
Kila siku mchana na usiku tunasikia silaha na sauti ya risasi.
Wazee wa jamii hizi sasa wanaelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kiwango cha silaha mikononi mwa raia, wakitaka serikali kukusanya na kunyang'anya silaha zote haramu kama njia pekee ya kufikia suluhu ya kudumu.
Ukweli ya mambo, silaha imejaa. Mimi natangaza wale wahalifu, wajangili, wazee, machifu, serikali yote tuungane na turudishe silaha.
Kwa nini imechukua muda kupata suluhu, na labda kwa nini wazee wasubiri hadi polisi au vyombo vya usalama vikuje vifanye operesheni? Kwa nini hamkupata suluhu mapema?
Hata wazee majaribu kuleta usalama, hata sisi mwenyewe unakaa unaambia leteni usalama, lakini hawa ngumu sana.
Ni ngumu.
Baada ya hali kuzidi kuwa mbaya, wakuu wa usalama ukanda wa Pwani waliingilia kati, wakiongozwa na mratibu wa usalama Roda Onyancha pamoja na kamanda wa polisi eneo la Pwani Ali Nunu, walitoa onyo kali kwamba utulivu hautarejeshwa kwa mazungumzo na maombi, bali kwa mamlaka kamili ya serikali.
Lazima tuwe na amani katika eneo hili la Tana River. Mwaka jana tulikuwa na shida tukapoteza watu. Hii dhuluma ambayo imekuja tangu mwezi wa 10 na mwezi wa 7 tumepoteza watu kadhaa zaidi ya 10.
We will also go for a large scale arrests for the financiers, the organizers, the mobilizers and the criminals themselves ambao wako na silaha juu. Kwa hivyo we will not leave any stone unturned.
Mbali na kurejesha amani, jamii hizi zilipewa ilani ya kurejesha silaha haramu, huku mamlaka zikionya kuwa hatua kali za sheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayepatikana na silaha hizo baada ya muda uliowekwa.
Kama mtu yoyote ambaye ako na silaha atumie ile amnesty ya 60 days. Na still hata sisi tutakuja. Kama tukikupata bado uko naye na huja surrender, it will be a different case altogether.
Aidha, watu kadhaa wanadaiwa kutiwa mbaroni, wakiwemo baadhi ya viongozi wa Tana River katika kile kinachoelezwa kuwa ni operesheni ya kurejesha amani na kudhibiti ghasia zaidi. Huu si mzozo wa kwanza kushuhudiwa kaunti ya Tana River. Itakumbukwa kuwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 makumi ya watu walipoteza maisha kutokana na vita vya kijamii vilivyotikisa eneo hilo. Hata hivyo, serikali sasa inasema iko macho na imara kudhibiti hali yoyote, huku ikisisitiza kuwa usalama na amani katika eneo la Tana River vitarejeshwa kwa gharama yeyote.
Hakuna hali ya taharuki eneo la Bangale kwa sasa. Vyombo vya usalama wanasema kwamba wanatumai mkutano uliofanyika hapa siku ya leo utakuwa mwisho wa mgogoro na mzozano baina ya jamii. Hamza Yusuf, KTN Bangale, Tana River.
Naam, shughuli za kutoa huduma kwa wagonjwa katika baadhi ya hospitali.